Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache katika siku ya leo. Hatuishiwi kwa sababu tunakutana na watu. Yale yanayotukutanisha na watu ndiyo yanatufanya tupate ya kusema kila tunapopata fursa ya kusema, na tunasema kama tunavyosema. Hatuishiwi. Leo kanitembelea msomi mmoja katika fani ya sheria, kaniletea karatasi zinazotambulisha kuwa yeye ni mgonjwa, na sikumlaumu kwa sababu najua udhaifu wetu kama Watanzania, na usishangai katika uelewa wa mtu aliyoenda shule na uelewa ambao mtu hakwenda shule katika taifa hili. Usishangai, isipokuwa rafiki yangu mmoja aliwahi kusema yeye ana degree zaidi ya kadhaa, hawezi kupoteza muda kubishana na mtu ambaye yupo darasa la 7. Utani. Rafiki yangu huyo alifanya kosa kubwa sana, na hili linadhihirika kutokana na yale unayoyaona kwa watu walioenda shule. Kujua ni hatua moja, kuelimika ni hatua nyingine muhimu zaidi. Ndugu yangu huyu ambaye ni mwanasheria au ana fani ya sheria au utakavyokuwa, ndo fani yake, ndo kazi yake, Mungu ambarikie kwa hilo. Mzungumzaji wangu mzuri, nilimuuliza, hupaswi kumlaumu kwa sababu kiwango chake cha kuelewa kimefikia pale alipoelewa, na lengo ni kutafuta ukweli. Na hapa wazungu wamefanikiwa kwa 200%, sio 100 tu, 200%. Hizi zingine za ziada zinakuja kwa sababu ya kutumia nguvu ya uchumi waliokuwa nayo, kutumia udhaifu wa Waafrika, kwa sababu Waafrika wengi wanapenda kuomba na kupenda kusaidiwa na kupenda kukopa. Hii ni nature ya Waafrika, ni nature ya Watanzania kukopa. Hawana nature ya kutafuta wenyewe namna ya kusimama wenyewe. Kwa mtazamo wangu, Waafrika hawana nature hiyo. Afrika wanapenda sana kuomba. Siku moja nilikuwa napita Mbingu. Kwanza nilifurahishwa sana na uongozi wa pale Mbingu. Anaolima mpunga anaweka debe la mpunga, anaolima ndizi anaweka ndizi, wanauza, wanajenga walichokuwa wanafanya. Hatimaye wakamaliza, na mimi nikashiriki ujenzi ule, na hatimaye tukamaliza. Nikamwambia umefanya kitu kizuri sana kuliko kuandika proposal, kuandika kuomba misaada. Haya ndio yanayokuja mangine zaidi. Sasa unaweza ukapata wakati mgumu kuona nimeanzaje alafu nimehama. Hapana, usipate wakati mgumu. Ninachotaka kusema na ninasema kila mara, hasa wenzetu hawa ambao huwa wanapenda kuzungumza maneno kadhaa ya lugha ya Kiswahili na maneno kadhaa ya lugha ya watu wengine, hujitambulisha au hujionesha kwenye jamii husika kuwa wameelimika zaidi au wana taaluma zaidi. Ndio maana hujimwambafai kwa kutumia lugha hiyo.